Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, ninakushukuru kwa neema yako uliyotupatia, neema ya kuweza kupata muda huu wa kuomba, lakini pia na kulisikia neno lako. Naomba uwe na kila mmoja wetu, tupatie hekima yako, tupatie uelewa wako, ili somo hili likaguse watu walio wengi kwa utukufu wako. Asante kwa kuwa ni mfalme wa falme na Mungu wa miungu, na unakwenda kufanya zaidi ya vile tuombavyo. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Somo la leo lina kichwa kinachosema tufundishe kuomba. Tufundishe kuomba. Kama ilivyo vitu vingine, maombi ni sayansi ya pekee sana. Na kwa kadri unavyoendelea kumsogelea Mungu kwa njia ya imani, ndivyo unavyoendelea kujifunza namna ya kuomba. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kudai ya kwamba anajua kuomba kuliko mtu mwingine yeyote. Haiwezekani. Lakini kila siku katika shule ya kiroho tunajifunza. Mimi nimeandika kitabu kimoja kinaitwa Siri ya Maombi Yaliyojibiwa. Lakini pia ninapokisoma na kumaliza, ninaona vitu ambavyo hata mimi wakati naandika sikuvielewa katika uzito ule ambavyo navisoma. Hii inamaanisha ya kwamba ni kitabu ambacho Mungu amekusudia kufikisha ujumbe kwa watu, na wala sio fikra zangu tu, bali ni yeye mwenyewe ambaye aliniongoza. Ndio sababu nakuta vitu vingine ambavyo hata mimi navishangaa. Lakini ninavyoendelea kusoma habari ya maombi na jinsi yanavyofanya kazi, hata na mimi natamani kuandika tena kitabu kingine tena ambacho kitaelezea mambo mapya ambayo nayagundua kila kukicha. Katika masuala ya kiroho hakuna kujitosheleza na kusema kwamba nimefika, lakini kila siku tutaendelea kujifunza, kila siku tutapata mbinu mpya, kila siku tunaendelea kujifunza. Na leo tunajifunza jinsi ambavyo Yesu aliwafundisha wanafunzi wake kuomba. Somo ambalo nitalifundisha leo ni somo ambalo kwenye kile kitabu utalikuta, lakini utalikuta katika leo utalisikiliza katika mtazamo tofauti. Kuna vitu vya kina zaidi ambavyo leo unakwenda kuvipata juu ya kuomba. Kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 11, Luka sura ya 11, tutaangalia pia na kitabu cha Mathayo sura ya 6. Maeneo yote ya mawili tutaangalia siku hii ya leo. Sura ya 11 kitabu cha Luka fungu lile la kwanza. Biblia inasema, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Unapoangalia stori ya Yohana Mbatizaji ambaye ndiye anatajwa hasa hapa, ndiye ambaye anatajwa katika rejea ambayo mwanafunzi huyo anaisema, anasema tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha. Ilikuwa ni kawaida kwa waalimu au marabi wa wakati huo kuwafundisha wanafunzi wao masomo mbalimbali. Moja ilikuwa ni utakaso wa kidini, taratibu za kidini, imani za kidini, lakini na namna ya kumwendea Mungu. Wanafunzi wa Yesu hapa wanamwambia, hata Yohana naye aliwafundisha wanafunzi wake, akawaelekeza namna ya kuomba. Hivyo basi na sisi tufundishe kuomba, tufundishe kusali. Ila ukisoma Luka sura ya 11 fungu la kwanza, kuna vitu muhimu kabla ya kwenda kujua namna ya kuomba, kuna vitu vimetajwa pale. Angalia mambo yafuatayo. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba. Aha, kumbe Yesu alikuwa anaomba. Hiki ni kitu cha msingi sana, unatakiwa ukielewe hapa. Yesu alikuwa anaomba. Kama Yesu alikuwa anaomba, ina maana kwamba wanafunzi wake walimuona akiomba. Biblia inasema ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, koma, alipokwisha. Biblia haisemi kwamba alikuwa anaomba akiwa na wanafunzi wake. Hii inatupa picha kwamba Yesu alikuwa na tabia ya maombi binafsi. Wanafunzi walikuwa mahala fulani, lakini wakamtazama Yesu akiwa anaomba. Alipokwisha ndipo wakamwambia tufundishe. Mmoja wao akasema tufundishe. Kuna vitu nahitaji uweze kuvipata hapa vya msingi sana. Mfumo wa maombi wa Yesu ulikuwa tofauti na wanafunzi wake. Walijua kuna namna ambayo anaomba tofauti na wao.
Hapa ndipo tamaa ya kufundishwa ikaanza. Unayenitazama rafiki yangu, kati ya vitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, mtu ambaye anakuwa kiufahamu ni mtu yeyote ambaye anatambua kutokujua kwake. Ni ngumu sana kumsaidia mtu ambaye hajui ya kwamba ana mapungufu. Ni ngumu sana kumsaidia mtu ambaye hajui kwamba ana ujinga katika eneo fulani. Lakini kitendo cha kujua kwamba mimi nina ujinga katika eneo fulani inakusaidia kutafuta elimu na kuziba ule ujinga. Nataka nikuongezee hili tena uweze kulielewa. Moja ya hatua muhimu za ukuaji kiufahamu ni kujitambua. Ishike vizuri hii, ni kujitambua. Maana yake ni nini? Mtu yeyote ambaye anajitambua, kujitambua sio kujitambua tu kwa mema, hapana, ni kujitambua kwa mabaya pia, kujitambua kwa madhaifu pia. Mtu yeyote ambaye anajua nina uimara katika eneo fulani, lakini na udhaifu katika eneo fulani, inamsaidia kutafuta namna ya kudhibiti ule udhaifu wake. Atatafuta ufahamu, atatafuta elimu, atatafuta maeneo ambayo yeye anapungua ili aweze kuyajaza. Una mapungufu katika kuomba, tafuta ufahamu wa maombi. Hakuna mtu yeyote aliyefanikiwa katika namna ya kumwendea Mungu ambaye hakutafuta ujuzi na ufahamu. Wanafunzi wa Yesu wakasema tufundishe kuomba, maana wamegundua wana udhaifu katika kuomba. Unajiona kwamba umefika tayari katika namna ya kuomba, hiyo ni hatari. Yeyote ambaye ana kiu ya kujua kuomba, Mungu atamjaza. Ndipo anasema mmoja katika wanafunzi wake akamwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Ukienda fungu la pili katika Luka sura 11, ndipo anaanza kuambia msalipo semeni hivi. Sasa tuache Luka, twende kwenye kitabu cha Mathayo. Kuna vitu nataka uvipate hapa kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ile ya 6. Mathayo sura ya 6 ni kana kwamba sura nzima inaelezea sana habari ya maombi. Sura ile ya 6. Mfano, ukiangalia sura ya 6 fungu la kwanza, nasoma Kiswahili cha kisasa, anasema jihadharini msije mkafanya matendo yenu mema mbele ya watu kusudi muonekane nao, la sivyo Baba yenu aliye mbinguni hata wapeni tuzo. Nimelisema sana hili kwa wale ambao wamekuwa mkinifuatilia, nikasema hivi, unapomtendea maskini, unapomtendea mjane, unapomtendea muhitaji jambo jema, jitahidi usiwe na lengo la kufanya lile jambo ili watu wakuone. Fanya lile jambo kwa lengo la kumsaidia kwa msukumo wa ndani. Kuna tuzo utapewa na Mungu. Lakini ukifanya kwa lengo la watu wakuone, watu wakikupongeza, watu wakikwambia umefanya vizuri, tuzo yako umeshaipata kwa watu, thawabu yako umeipata kwa watu, zawadi yako umeshaipata kwa watu, pongezi yako umeipata kwa watu. Mungu hatakupa zawadi, Mungu hatakupongeza, Mungu hatakulipa. Lakini ukafanya kwa nia kumsaidia bila kuwa na show off, Mungu anakulipa. Fungu la pili katika Mathayo sura ya 6, basi unapomsaidia maskini usijitangaze. Aha, sikiliza vizuri, usijitangaze, usifanye kama wanafiki wafanyavyo katika masunagogi na njia, ili watu wawasifu. Kweli nawaambieni, hao wamekwisha pata tuzo lao. Fungu la 3, lakini wewe unapomsaidia maskini fanya hivyo kwamba hata mwandani wako asijue ufanyalo. Hey, sikiliza hapa. Kumbe Mungu anatuelekeza. Ni maneno ya Yesu mwenyewe, anasema unaposaidia maskini hata mwandani wako. Mwandani wako ni nani? Mke, mume. Anasema asijue ufanyalo. Ukitaka upate thawabu ya kimungu katika kile unachokitenda, mwandani wako asijue unaposaidia maskini. Toa msaada wako kwa siri, na Baba yako aonaye yaliyofichika atakutuza. Wangapi tunafanya hivi? Kabla ya kukimbilia kusali, anakuambia angalia jinsi ambavyo unawatendea watu wengine. Ni kitu cha msingi sana. Rafiki yangu unayenitazama, ikiwa unahitaji uweze kupata thawabu ya kimungu katika matendo unayoyafanyia watu wengine, maskini, wajane na wengineo, fanya kwa siri. Fanya kwa siri. Ndipo katika baada ya maelezo hayo anakuja neno kuhusu sala. Kuhusu sala. Nami nakuelekeza kuhusu sala sasa.
Kule katika Luka sura ya 11, kwa wale ambao mmefuatilia vizuri, ambao tumeanza pamoja kipindi chetu, Luka sura ya 11 fungu la kwanza anasema wanafunzi wake walipomuona Yesu akiwa anasali wakamwambia tufundishe. Fungu la pili katika Luka sura ya 11 anawaambia bali ninyi mnaposali salini hivi. Unapokuja kwenye Mathayo sura ya 6 sasa, tunapoangalia ile fungu la 5 anasema mnaposali msifanye kama wanafiki. Wao hupenda kusimama na kusali katika masunagogi, katika pembe za njia, ili watu wawaone. Leo tuna staili tofauti. Leo hatusimami katika njia. Leo hatusimami barabarani na kuwaonyesha watu ili waweze kuona kwamba sisi ni watu wa kiroho. Lakini kuna staili ambayo tunafanya ili tuonekane kwamba sisi ni wa kiroho kuliko watu wengine. Na hii staili inafanya wewe uweze usijibiwe maombi yako bila kujua. Wakati mwingine umeomba sana, lakini maombi yako yanakuwa na kasoro. Kasoro yake ni kwamba unapenda kujionyesha mbele ya watu kwamba wewe unasali sana. Unapoangalia mahala fulani ameelezea habari ya kufunga. Akasema hata ukiwa umefunga, ukihitaji uweze kupata thawabu, kuna masharti ya mfungo. Moja wapo anasema wewe unapofunga usiwe kama wanafiki ambao wanapofunga wanakunjamana nyuso zao ili watu wawaulize una shida gani, alafu anamwambia nimefunga. Kumbe anataka aonekane amefunga ili aonekane yupo karibu na Mungu sana, yeye ni mtu wa kufunga, kama yule Farisayo ambaye alikuwa anasali na mtoza ushuru, anamwambia Mungu, mimi ninafunga mara kadhaa kwa juma. Alafu anasema wanafiki hawa katika kufunga kwao hata hawapaki mafuta, ili mwambie mbona umepauka sana, kwambie nimefunga, niko mlimani. Yapo maombi yetu mengi ya kufunga hatujapata thawabu kwa sababu tumezivunja kanuni za Yesu za kufunga. Anasema wewe unapofunga usijionyeshe, paka mafuta yako. Ingekuwa ni leo nawaambia mdomo umepasuka sana wakati wa kufunga kwako, paka mafuta ya nazi vizuri hapo, au lip shine, ili isionekane kwamba mdomo umepasuka sana, wala usikunje nyuso. Hapana. Lakini katika kusali pia anasema ili upate faida ya maombi, Yesu anatufundisha namna ya kusali. Anasema usisali kama wanafiki. Kuna mtu anaposali kwenye chumba chake, watu wanaopita barabarani watasikia, maana ni makelele, anapiga kelele ili watu waweze kumuona. Motive, msukumo wa ndani wa maombi yako ni nini? Sina maana ya kwamba mtu asiombe kwa sauti kule kwenye chumba chake, unaweza kuomba kwa sauti pia, lakini msukumo wako ni ili watu wajue kwamba wewe unasali. Hapana. Tendo la kiroho utakalolifanya lolote likiwa na msukumo wa kusifiwa na watu, huwezi kupata thawabu ya Mungu, maana watu wamekupa thawabu tayari. Iwe ni utoaji wa sadaka, iwe ni sala, iwe ni kwenda kwenye ibada, iwe ni kununua viti kanisani, iwe ni kufanya jambo lolote la kiibada, lakini lenye lengo la watu wakuone, thawabu kwa Mungu sahau. Narudia tena fungu la katika Mathayo sura ya 6 fungu la 5, mnaposali msifanye kama wanafiki. Kumbe kuna wanafiki wa maombi. Wanafanyaje? Anasema wao hupenda kusimama na kusali katika masinagogi na katika pembe za njia ili watu wawaone. Mungu akusaidie mtazamaji katika hili. Maombi yako yasiwe na msukumo wa kuonekana na watu. Ibada yako isiwe na msukumo wa kuonekana na watu. Ukiwa na maombi yenye msukumo wa kuonekana na watu, umefeli. Ukiwa na maombi yenye msukumo wa kuonekana na watu, umekosa ile baraka ya maombi. Mungu atusaidie sana. Nalisema hili tu kwa lengo la kufundishia, na mimi nisije nikaangukia kwenye hili kundi. Naongea hivi kwa lengo la kufundishia. Ninapofanya maombi kitandani kwangu, hata mke wangu hawezi kujua. Na mara kadhaa hata ninapofunga hajui. Ilitokea tu alijua wakati ambapo nimefunga kwa muda mrefu, kwa mara nyingi sili chakula cha asubuhi wakati ule niko nyumbani. Kwa hiyo akawa anashtuka, mbona huli? Ikabidi nimwambie kwamba nimefunga na nakwenda kwa mfungo wa siku kadhaa. Na zile siku zilifika na bado akashangaa sili. Na bado aliniuliza imekuwaje tena? Nikamwambia nimeongeza tena zile siku za maombi. Hapo ndipo alipojua, lakini watu wa nyumbani kwangu hata hawakujua kwamba kuna nini kinachoendelea. Kwa nini? Nitakapokuwa ninafanya staili ya maombi ya kuwaonyesha sana, Hata watakapoona jinsi Mungu anavyonitumia zaidi kwa miujiza, kwa mafundisho, kwa mahubiri, watadhani ni kwa sababu ninaomba sana. Na mimi sitaki tendo lolote lile, iwe ni la miujiza ya kupona wagonjwa, iwe ni la kufundisha au kuhubiri vizuri, lihusianishwe na jitihada yangu ya kuomba sana. Kwa nini? Nina uhakika wa 100% kutoka moyoni mwangu. Sihubiri vizuri kwa sababu ninaomba sana. Mungu hanitumii kwenye miujiza kwa sababu ninaomba sana. Yote ya Mungu anafanya kama karama za Roho kwa ajili ya kulijenga kanisa, kwa ajili ya kusaidia wewe, kwa ajili ya kunisaidia mimi. Na kama ni karama ya Roho, angalia neno ifuatayo, ni gift, spiritual gifts, ni karama za Roho. Karama yake ni zawadi. Zawadi haipatikani kwa jitihada ya mtu, ni upendeleo wa kimungu. Haleluya! Ukielewa hili utaendelea kunyenyekea sana. Angalia maneno haya, anasema hivi: mnaposali msifanye kama wanafiki. Wao hupenda kusimama na kusali katika masunagogi na katika pembe za njia, ili watu wawaone. Hii ni muhimu sana, ili watu wawaone. Angalia lile fungu, anasema kweli nawaambieni, anasema Yesu, kweli nawaambieni, hao wamekwisha pata tuzo yao. Fungu la 6, lakini wewe unaposali, sikiliza, sikiliza hii kusaidie mtazamaji. Lakini wewe unaposali, ingia chumbani mwako, funga mlango wako, kisha umuombe Baba yako asiyeonekana, naye Baba yako aonaye yaliyofichika atakutuza. Nimenyamaza hapa kidogo ili uweze kuitafakari hii vizuri. Nataka kusema nini hapa? Je, una eneo lako la maombi ya siri? Una chumba chako cha kukutana na Mungu? Una chumba chako cha maombi cha sirini? Inawezekana unanitazama na hujajenga nyumba, ndio una ramani yako. Katika ramani yako ya kujenga nyumba kuna chumba umekitenga kwa ajili ya maombi. Wana wa giza wamekuwa na akili kuliko wana wa nuru kwa habari hii. Mtu ambaye alipata mali kwa shetani atajenga nyumba yake, lakini kuna chumba chake cha majini anakutana nayo. Utakuta watu wana eneo lao la tambiko, hata kama ni nje amejenga au kama ni mti ama ni nini, eneo la tambiko lipo. Watoto wa Mungu wamejenga nyumba, lakini wamesahau kuweka chumba maalum kwa ajili ya kukutana na Mungu. Ninakuita leo, ikiwa Mungu amekupa neema ya kujenga nyumba, hakikisha unakuwa na chumba chako cha maombi cha kukutana na Bwana. Unaweza ukanitazama ukasema, mchungaji, mimi naishi nyumba ya kupanga, sina chumba maalum cha maombi. Ndio, pale chumbani kwako pafanye wakfu kwa ajili ya kuomba. Hata mimi huku ninapoishi, nyumba nayoishi sio ya kwangu. Kwa hiyo nisingeweza kumpangia yule mtu kwamba ajenge nyumba ambayo ikoje. Lakini pale chumbani kwangu ni eneo la kukutana na Mungu. Ofisini kwangu ni eneo la kukutana na Mungu. Saa ikifika ya maombi yangu binafsi ofisini kwangu, ninafunga mlango. Ni saa ya kukutana na Mungu. Tumtengee Mungu muda, lakini kwa faida yako wewe. Ingia chumba chako cha siri, Baba yako aonaye sirini atakujazi. Ndipo Yesu anapoanza katika fungu la 7, fungu lile la 7 la Mathayo sura ile ya 6. Mnaposali msipayuke maneno kama watu wasiomjua Mungu. Wao hudhani kwamba Mungu atawasikiliza ati kwa sababu ya maneno mengi. Stop hapa. Nataka nikuambie uweze kuelewa hii vizuri. Sikiliza. Fungu la 7. Mnaposali msipayuke maneno kama watu wasiomjua Mungu. Wao hudhani kwamba Mungu atawasikiliza ati kwa sababu ya maneno mengi. Hili fungu ukisoma haraka utadhani kwamba hao watu wanaopayuka ni wapagani. Hapana. Hakuna mpagani ambaye atamuomba Mungu. Hawa watu ambao wanamuomba Mungu ni watu wa Mungu, ila hawamjui Mungu. Unaweza ukawa mtu wa Mungu, unaweza ukawa unakwenda kanisani, unaweza ukawa unatoa zaka na sadaka, lakini hujamjua Mungu. Hujamjua. Ndio maana katika maombi yako unadhani unasikiwa kwa sababu ya kuwa na maneno mengi.
Unadhani Mungu anakusikia kwa sababu ya kupangilia Kiswahili na misamiati? Unadhani Mungu anakusikia kwa sababu unajua kuongea vizuri na uzito wa maneno? Roho Mtakatifu haangalii uzito wa maneno ya lugha zetu za asili, anaangalia uzito wa maneno ya lugha ya rohoni. Mungu akusaidie uweze kulimeza hili vizuri. Yesu anaombwa afundishe kusali na anawaelekeza wanafunzi wake na anawaambia, ninyi kuna saa mnaomba kama watu ambao hawamjui Mungu. Kumbe kuna tofauti ya maombi ya mtu anayemjua Mungu na mtu asiyemjua Mungu. Zingatia maneno yangu haya. Haongei habari ya wapagani, anaongea watu walio ndani ya kanisa, watu walio ndani ya dini, watu walio ndani ya imani, lakini hawamjui Mungu. Unaweza ukawa ndani ya ndoa lakini hujamjua mume wako. Unaweza ukawa ndani ya ndoa lakini hujamjua mkeo. Unaweza ukawa ndani ya mahusiano lakini kujua hapa, anapoongelea kujua anamaanisha kuelewa kitu kwa undani. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Anaongea Yesu hapa. Yesu anasema uzima wa milele ni kumjua Mungu. Kwa kama hujamjua Mungu, hata mfumo wako wa maombi utakuwa hauna nguvu. Biblia imetuwekea wazi, na uzima wa milele ndio wakujue we Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Lakini sio hapo tu, angalia jinsi inavyokwenda. Mjue sana Mungu upate kuwa na hekima. Turudi tuweze kuelewa hili fungu vizuri. Mnaposali msipayuke maneno kama watu wasiomjua Mungu. Kumbe watu wanaomjua Mungu wana namna ya kusali. Wao hudhani kwamba Mungu atawasikiliza ati kwa sababu ya maneno mengi. Ili nimeliona katika huduma yangu mara kadhaa. Namwombea mtu anakuambia, mchungaji, hivyo ndio umeomba umemaliza? Ina maana kwamba kuna namna alishajijengea akilini mwake ya kwamba ili ombi lake lisikiwe, mchungaji aombe mpaka atoe jasho. Ili ombi lake lisikiwe, amuone mchungaji ameomba mpaka amemzunguka pale alipokaa kwenye kiti. Anamzunguka sana. Na mimi napenda wakati namuombea mtu private, napenda mtu akae kwenye kiti. Kwa sababu wakati mwingine mtu nakuta amefungwa na nguvu za giza zinamwangusha. Sitaki adhalilike. Kwa hiyo kuna namna ambavyo amejijengea. Nakwambia mchungaji, maneno mafupi kama haya. Nenda kamwangalie Hana wakati anaomba ili aweze kupata mtoto. Kasome kile kisa vizuri. Hana alikuwa anaomba, akaja nabii Eli. Akamkuta wakati Hana anaomba. Akamwambia, mwanamke, utaacha lini kunywa pombe? Asubuhi hiyo. Hana akamjibu akamwambia, mtumishi wako mimi sijalewa, ila nina mzigo moyoni mwangu. Siku zote Hana alikuwa anaomba, lakini alikuwa hajapata kabisa jibu la maombi yake. Nenda ukaone jinsi connection ya Eli na kujibiwa kwa maombi kwa Hana. Watumishi wa Mungu ni vyombo ambavyo Mungu anavitumia. Kwenye kitabu cha Desire of Ages, Ellen White ameliweka hivi vizuri. Anasema ni channel ambazo Mungu anazitumia kwa ajili ya kupitisha. Eli akamwambia neno fupi tu, Mungu akupe haja ya moyo wako. Nenda ukahesabu ya maneno ni mangapi. Mungu akupe haja ya moyo wako. Kayahesabu. Saa ile ile akapata majibu ya maombi yake. Siku zote alikuwa anaomba Hana, lakini hakuwahi kuondoka na jibu. Siku ile alivyotamkiwa tu na Eli, majibu yakaja na akapata mimba. Hatujibiwi kwa sababu ya kujua misamiati ya maombi. Hatujibiwi kwa sababu ya kujua kuomba kwa kutumia lugha fulani. Tunajibiwa kwa sababu tumejua lugha ya rohoni, kwa kuwa Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Narudia hili fungu, mnaposali msipayuke maneno kama watu wasiomjua Mungu. Wao hudhani kwamba atawasikiliza ati kwa sababu ya maneno mengi. Hatusikilizwi kwa sababu ya maneno mengi. Wakati fulani ukiwa unaomba peke yako, nimelisema hili mara kadhaa, omba maombi marefu utakavyo, lakini ukiwa hadharani omba maombi mafupi. Kwa nini nasema hii? Unaweza kusema mchungaji, wewe ndio unatuambia tukiwa peke yetu tunaweza tukaomba maombi marefu tunavyotaka. Leo hii unasema Biblia inasema kwamba sio maombi mengi ambayo anafanya tusikiwe au maneno mengi. Iko hivi, kuna saa unaweza ukaomba maneno mengi ikawa ni njia yako ya kuondoa msongo wa kisaikolojia. Lakini usidhani ya kwamba kwa kuwa umeomba kwa muda mrefu ndivyo umesikiwa. La hasha, Yesu anakataa. Yesu anasema hata kama maombi ni mafupi kiasi gani, kama umeielewa, kama unamjua Mungu, utaongea maneno ni ya rohoni na yatagusa pale pale na utapata majibu. Mgogoro ni kumjua Mungu. Sasa unaweza ukasema mchungaji, kumjua Mungu nako maanisha hapa ni nini? Sikiliza, na uzima milele ndio huu wakujue. Tumelisema hilo.
Lakini mjue sana Mungu upate kuwa na hekima, upate kuwa na akili, upate kuwa na maarifa. Sasa anatufundisha tunamjuaje Mungu sasa. Fungu la 8. Fungu la 8. Anasema msiwe kama wao. Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ya kumwomba. Wao. Mlionifuatilia wakati nafundisha kule Milton Keynes kwa habari ya neema, kuomba chini ya neema na kuomba chini ya sheria, nilisema hivi: kuna kuomba ukiwa umesimama katika ushindi na kuna kuomba ili ushinde. Ni vitu viwili tofauti. Praying out of victory and praying for victory ni vitu viwili tofauti kabisa. Mtu ambaye anaomba akiwa amesimama katika ushindi ni yule ambaye anajua kwamba Yesu Kristo pale msalabani alishinda kila kitu kwa ajili yake. Kwa hiyo hata omba yako huombi kwa kupambana ili ushinde, ila unaomba kwa kuwa umeshinda tayari. Mtu anayeomba ili ashinde anapambana mno na kuchoka sana, hata anaishiwa na nguvu. Lakini mtu ambaye anaomba akiwa amesimama katika ushindi, anaomba akiwa ana claim, akiwa anadai ushindi. Maana ushindi upo tayari. Anadai ushindi kwa kuwa ushindi upo tayari. Ni tofauti kabisa na mtu ambaye anapambana ili ashinde. Kristo Yesu katika msalaba wa Calvary alifanya kila kitu kwa ajili yetu. Alishinda kwa ajili yetu. Alimpiga shetani kwa ajili yetu. Alituletea uponyaji wa magonjwa kwa ajili yetu. Alituletea baraka ya ushia, ya uchumi. Kila kitu kipo, ni wewe kukidai na kukipata. Turudi katika hii pointi sasa. Anasema fungu la 8, msiwe kama wao. Baba yenu anajua mnayoyahitaji hata kabla ya kumwomba. Kuna tofauti ya kuomba ili upate pesa na kuomba pesa zikiwa ziko tayari kwenye account. Narudia tena. Kuna tofauti ya mtu aliyeweka pesa benki anapoenda kwenye ATM na mtu ambaye hajaweka pesa benki anakwenda kwenye ATM. Wote wawili wanakwenda kwenye ATM kwa ajili ya kuchukua pesa. Wote wawili. Mmoja akaunti yake ina pesa, mwingine akaunti yake haina pesa. Wote wanakwenda kwenye ATM machine. Mwenye ujasiri ni yule ambaye anajua ameweka pesa tayari kwenye akaunti yake. Kwa anapoenda pale kuichomeka ile kadi yake pale katika mashine, ni kwa sababu anajua tayari kuna pesa. Ana ujasiri. Mtu anayekwenda kuomba akijua kwamba baba yake wa mbinguni anajua mahitaji, anaomba kwa ujasiri tofauti na mtu ambaye anamsimulia Mungu kana kwamba Mungu hajui. Maneno haya yanasema hivi: msiwe kama wao, baba yenu anajua mnayohitaji hata kabla ya kumwomba. Piga picha, unakwenda kumwomba Mungu ada ya mtoto wako, ili hali unajua tayari Mungu anajua hitaji lako. Utaongea na Mungu sio kama mtu ambaye, sio kama Mungu ambaye hajui una shida ya ada ya mtoto, ila unaongea na Mungu kama anayejua kwamba una shida ya ada ya mtoto wako na ana majibu tayari. Ukienda na hili wazo katika maombi, utaomba tofauti na mtu ambaye anagombana na Mungu. Mungu atusaidie kulielewa hili. Anasema fungu la 9, basi hivi ndivyo mnavyopaswa kusali. Baada ya maelezo yote Yesu anasema basi hivi ndivyo mnavyopaswa kusali. Nasoma Kiswahili cha kisasa katika Mathayo sura ya 6. Ndipo anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Pointi ya kwanza kabla ya kwenda kuomba, baada ya kuelewa yote niliyoyaeleza, oh, huyu Mungu ni baba yako. Baba yetu uliye mbinguni. Yesu anataka kutuonyesha umiliki wa huyu baba, baba yetu. Ni tofauti na pale Yesu angewaambia mkimwomba baba yangu mwambieni hivi. Tayari huyu sio baba yenu ila ni baba yangu mimi. Lakini hapa Yesu anawaambia ninyi mnaposali baba yetu. Hii sala tumeita sala ya Bwana, lakini kiukweli sio sala ya Bwana, ni sala yetu. Yesu alikuwa anatufundisha sisi kusali baba yetu. Tuna ujasiri mwingi tunapomwendea Mungu tukijua ni baba yetu. Unajua, tumeweka picha ya Mungu tukimlinganisha na baba zetu wa kibinadamu, walivyo wakali, wanavyotutendea wakati mwingine. Ndio maana tumekosa ujasiri wa kumwendea Mungu kama baba anayejali.
Paulo ametaja, anasema Roho Mtakatifu anatusaidia kiasi kwamba tunamuita Mungu Abba. Marko ndiye aliyetuambia hili wakati anaandika Injili ya kwamba Yesu akiwa Getsemani alilia Abba. Ukiangalia Paulo anapotaja habari ya Abba, anasema na Roho Mtakatifu anatushuhudia kwamba sisi ni wana wa Mungu, hivyo tunalia Abba, yaani Baba. Neno Abba lina uzito kuliko neno Baba. Ndio maana Roho Mtakatifu kwa uongozi wake akaongoza ya kwamba maneno mawili yatumike, Abba na Baba kwa pamoja. Tunalia Abba, yaani Baba. Waandishi wangeliacha tu tunalia Baba ingetosha, lakini akaweka neno Abba. Neno Abba kwa wataalamu wa lugha za kale ni neno lenye asili ya Kiaramu, ambapo Wayahudi walikuwa wanatumia maneno haya mawili, Kiebrania na Kiaramu kilikuwa kinatumika pia katika mazungumzo. Lakini anapotumia neno Abba ilikuwa inaonyesha ukaribu wa mtoto na baba yake. Baadhi ya waandishi wa makala ya kale wanasema ya kwamba neno Abba lilikuwa linatumika tu kwa mtoto aliyezaliwa katika familia, lakini neno baba au pater lilikuwa linaweza kutumika hata kwa mtumishi wa familia aliyekuwa wale ma house boy, house girl, vibarua, wakimwona bosi kama walikuwa wana cheo cha juu kidogo katika utumishi kwenye hiyo familia, alikuwa anaweza kumwita bosi wake baba, lakini alikuwa hathubutu kumwita Aba, maana Aba ilikuwa inatumika tu kwa mtoto wa kibayolojia. Hata kama mtumwa alikuwa na ukaribu na bosi wake kiasi gani akamwita baba, lakini alikuwa hawezi kumtamka Aba. Yesu anapomtamka Mungu kama baba yetu, anamtamka kwa neno la Kiaramu Aba. Anatuonyesha ni Aba, yani ambaye ametuzaa kibiolojia, kama ingelikuwa tunatumia lugha ya kibinadamu. Lakini kiukweli Mungu hajatuzaa kibiolojia, Mungu ametuzaa kiroho. Anapoongea na Yesu, Nikodemo anamuuliza, mtu anawezaje kuzaliwa mara ya pili? Yesu akamjibu anasema, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, yani cha kibiolojia ni mwili, lakini kilichozaliwa kwa roho ni roho. Akimaanisha kwamba wewe unakuwa mtoto wa Mungu sio kibiolojia bali ni kiroho. Ndipo akamwambia Nikodemo, uzaliwe kwa maji na kwa roho, na Mungu ni roho. Kwa mimi ni mtoto wa Mungu kiroho, nimezaliwa mara ya pili kiroho. Kwa hiyo nina haki yote ya kumwita Mungu Aba, maana mimi ni mtoto wake kama Yesu alivyo mtoto wake. Yesu anatuita ndugu. Angalia kwenye kitabu cha Ibrania kwa muda wako, sura ya pili, kaisome kwa muda wako. Anapoelezea habari ya tofauti ya Yesu na malaika, anasema hivyo hachukui mfano wa malaika, bali anachukua mfano wa mzao wa Ibrahimu, yaani mwanadamu. Anasema hivyo hasiti kuwaita ndugu zake. Yesu ni kaka yetu mkubwa, ametutangulia. Mungu ni baba yetu. Wewe ni mtoto wa kifalme. Unapoingia kwenye maombi, tambua ya kwamba unaingia kuongea na baba yako, ambapo hata kama malaika alikuwa anaongea na Mungu kwa wakati ule mle ndani, tuchukulie Mungu yupo kwenye ofisi na malaika alikuwa anaongea na Mungu. Mungu anapokuona, malaika anaambiwa subiri kwanza, mtoto wangu kuna kitu anataka kusema. Aba, baba yetu. Yesu anasema mnaposali cha kwanza semeni baba yetu. Hana maana tutamke, hana maana ya kwamba ndiyo kanuni ya kwanza tuanze na baba. Ni kweli hata mimi nikiomba mara nyingi naanza na baba, lakini maana yake ni kwamba ile ownership, ule ukaribu, Mungu anakumiliki wewe. Yeye ni baba yako, yeye ni dadi. Baba yetu uliye mbinguni. Kwa nini litumike neno uliye mbinguni? Hapa unapoona neno uliye mbinguni, haina maana tu ya kwamba ni position ya mahali alipo. No, hapana. Maana yake ni kubwa kuliko hiyo, kwa sababu kati ya sifa za Mungu ni omnipresent. Mungu yuko pote wakati wote. Mungu anaishi ndani yako pia. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mungu ni roho. Kwa hiyo Mungu anaishi ndani yako pia. Roho wa Mungu anamwakilisha Mungu ndani yako, yuko ndani yako. Lakini kwa nini hapa atumie neno baba yetu uliye mbinguni? Baada ya kumwelewa Mungu kama dadi, kama Aba, Unaenda kwake ukijua kwamba hata kama umeenda na mauchafu yako, hayuko pale kukuhukumu, yuko pale kukuosha. Ndio target ya baba hii. Hakuna baba ambaye mtoto wake akiwa na mkono mchafu anaukata, ila anausafisha. Kama baba wa kibinadamu ana upendo kiasi hiki, habari gani juu ya baba wa mbinguni? Yeye ni zaidi. Kwa hiyo unapoenda kwake ukijua ni dadi, ni aba, utaenda kwake ukiwa na mauchafu yako ambao umeshindwa kujiosha dhambi zako, yeye atakuosha. Ndipo anasema uliye mbinguni. Kwa nini atumie neno uliye mbinguni? Zipo maana nyingi wanazuoni ambazo wanaweza kukuambia, lakini leo mimi nataka hii uweze kuibeba. Juu mbinguni ni juu ya yote. Haonyeshi uwepo wake, anaonyesha position. Anasimama juu ya yote. Daudi anapomtaja Mungu anamtaja kwamba Mungu aliye juu ya yote. Yaani hakuna ambacho kiko juu yake. Yuko mbinguni, yuko juu ya yote. Ni furaha iliyoje kujua ya kwamba unaye Baba ambaye yuko juu ya shida zako. Ni furaha iliyoje kujua ya kwamba unaye Baba ambaye yuko juu ya bosi wako pale kazini, ambaye umemwona kama anakutesa yule bosi wako. Ni furaha iliyoje kujua ya kwamba unaye Baba ambaye yuko juu ya mume wako. Unajua mahala fulani Yesu anataja juu ya Baba, anasema kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye ubaba wote wa dunia unaitwa. Kwa ukiona mimi watoto wangu wananiita baba, ni kwa sababu ya baba yangu aliye mbinguni. Lakini cha ajabu, huwezi kuona mahali popote Yesu Mungu anaitwa, Mungu Baba anaitwa babu. Ina maana kwamba watoto wangu wanamuita baba, mimi namuita baba, yeye ni baba wa wote, sio babu. Lakini yuko juu ya yote. Yuko juu ya kansa yako, yuko juu ya malaria yako, yuko juu ya msongo wako wa ndoa ambao umeupitia, umekosa majibu. Mungu huyu tunayemsema yuko juu ya yote. Wakati fulani unaweza ukamwona kana kwamba anachelewa kujibu. Sio kwamba hajui unachokipitia, anakipitia, anajua, na yeye mwenyewe anaona ule uchungu, anapitia maumivu kama ya kwako, anaelewa unachokipitia, lakini ana hekima kuliko sisi. Rafiki yangu unanitazama, sio kila ombi la mtoto wako analokuomba unamjibu. Mtoto wangu wa miaka labda 7 au yule mkubwa ambaye yuko form 2, form 1, samahani, ambaye sasa hivi yuko form 1 pale Kitungwa, hawezi kuniomba gari nikampa, kwa sababu hajafika umri wa kumiliki gari. Yako mambo ambayo utamuomba baba yako wa mbinguni, Abba, na ukadhani ya kwamba atakupa kama unavyohitaji, lakini anajua kwamba akikujibu unavyotaka yatakuletea madhara. Ni vizuri kujinyenyekeza chini ya mapenzi yake. Huyu Baba wa mbinguni ana hekima kuliko sisi, yuko juu ya yote, hakuna kinachomzidi, yuko juu ya yote. Ni Abba, yuko juu ya yote. Mimi sijui unachokipitia rafiki yangu ambaye unanisikiliza sasa kupitia Hope Channel Tanzania. Sijui unakipitia nini sasa hivi rafiki yangu unayenitazama kupitia Mahubiri TV. Mimi sijui unapitia jambo gani, ila nachojua ni kwamba huyu Mungu tunayemtumikia yuko juu ya yote. Ni baba yako, ni baba yangu. Ana uwezo kuliko mtu yeyote. Muda si mrefu ninakwenda kusoma baadhi ya meseji zenu za maombi, na mimi nikuandae tunapokaribia kuingia kwenye maombi. Ile shida yako, ile changamoto yako, mpelekee Abba, yuko juu ya yote. Namba yetu inapita hapo sasa hivi kwenye skrini yako, na mimi ninakwenda kusoma baadhi ya meseji zenu ili uweze kusikia, lakini tushiriki pamoja maombi haya ya pamoja katika muda huu. Nitasoma meseji zako muda si mrefu kwa wewe ambaye umetuma. Ninaamini ya kwamba umeona tayari Hiyo namba ambayo inapita katika screen yako, endelea kuifuatilia, endelea kuandika message zako, na tunakaribia kusoma zile message sasa, na zimeanza kuingia. Lakini kabla sijaanza kusoma hizi message, nikukumbushe mambo yafuatayo. Baba yetu wa mbinguni ni baba yako, yuko juu ya yote. Hakujibu kwa sababu unajua kuongea vizuri Kiswahili. Hakujibu kwa sababu unajua kuomba vizuri kwa Kiingereza. Anajua lugha zote, lakini lugha ya moyoni ni hii: mtambue baba yako. Usiombe kama wanafiki. Omba ukijua na kupenda. Omba ukijua anajua yote. Omba ukijua na kuthamini. Wakati fulani tumekuwa tukiomba na kumwambia Mungu, labda unijibu kwa sababu nina dhambi nyingi. Ni kweli, Biblia inasema maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu, hata ameficha uso wake msiuone. Lakini usibakie hapo, njoo kwenye Agano Jipya ili uone kile ambacho Yesu amekifanya. Alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Kwa hiyo kile kiambaza kimeondolewa. Sasa hivi una ujasiri wote wa kumwendea Baba kwa sababu Yesu Kristo ameondoa kile kiambaza. Maana yake ni kwamba una ujasiri wa kumwendea kwa sababu ya kofia ya Yesu Kristo. Sina maana udumu kutenda dhambi ili neema izidi kuwa nyingi, la hasha. Lakini maana yangu ni kwamba hakuna kitakacho kutenga na upendo wa Kristo. Ukiwa na ule utambuzi, consciousness, ukatambua tu ya kwamba nahitaji kumwendea, yatosha. Yuko tayari kukusikia, yuko tayari kukutendea. Jifunze katika shule yake, atakujibu kwa hekima na kwa wakati wake. Naanza kusoma meseji zenu taratibu sasa. Anasema, Pastor, barikiwa sana kwa somo hilo. Nimejijua kuwa bado sijajua namna ya kuomba. Naomba uniombee Pastor, naumwa wiki nzima, nasumbuliwa na pressure. Naitwa Evelyn Mgalama. Evelyn, meseji yako nimeiona na tutaomba pamoja na timu yote ambao wananifuatilia, timu ya maombi ambao wanafuatilia, wanakuombea, maana tayari wamesikia ombi lako hili. Mtumishi wa Baba, naitwa Zakayo Joel. Ninaomba uniombee kwa Bwana anifanikishe nikue kiroho na Bwana anisaidie katika uchumi wangu. Zakayo, Mungu anakwenda kukutendea, na tayari kwa kusoma tu hii message, Baba wa mbinguni amesikia ombi lako na anakwenda kutenda. Kumbuka tumeeleza ya kwamba yuko tayari kusikia. Naomba Mungu anisaidie mwaka huu nifunguliwe mianya ya kiuchumi kwa kadri anavyopendezwa na maombi yangu. Rafiki yangu, hili nalo tutalipeleka katika maombi. Bwana yuko tayari kukusikia. Niombe tu nikazie hili ya kwamba namba hii itumie leo kwa kutuma message na wala usipige, maana ukipiga tutashindwa kusoma message za watu wengine ambao wanahitaji message zao ziweze kusomwa. Nitasoma message kadhaa ndipo tutaingia kwenye maombi. Anasema, Bwana ni mwema, naomba kuombewa, Mungu anipe moyo wa kumpenda na kumwabudu kweli, lakini pia naomba anisaidie nipate ajira. Nawe pia tutaomba kwa ajili ya jambo hili. Mchungaji, ninaomba niombee nipate mchumba. Natamani sana kuwa kwenye ndoa. Bwana atakupa hekima ya kumtambua aliye sahihi. Ndiyo maombi ambayo tutakuombea siku hii ya leo. Nataka niombewe niache kuota ndoto za kutisha usiku, na pia nataka ndoa. Asante sana, tutakuombea kwa habari ya ndoto za kutisha usiku. Lakini ikiwa umefuatilia masomo yangu kuhusu masuala ya ndoto, nimesema kabla ya kuombea usipate ndoto mbaya na kuuliza unakula saa ngapi na unakula nini. Ndoto nyingine ni mgogoro wa chakula, lakini ikiwa unakula kwa muda mzuri na chakula ambacho kiko sawasawa, ni nguvu za giza, Bwana atakutoa katika hili. Ninaitwa Miriam. Mchungaji, unapokuwa ukiomba niombee na mimi, Mungu aniponye katika mambo ya kiroho. Bwana atakutendea. Mwingine anasema, Bwana Yesu asifiwe. Naomba mwanangu afunguke kielimu na mimi nifunguliwe nipate kupata mtoto mwingine tena.
Tutakuombea ili Bwana akupe neema ya kupata mtoto. Naona maombi ya ndoa yako mengi. Mungu anisaidie nipate mtoto kwenye ndoa na kupata watoto ni mengi, ni mengi, ni mengi, ni mengi. Nisome hii moja. Naitwa Rose Molel, naomba maombi yako. Mungu ajalie amani kwenye maisha yangu. Mungu anipe watoto mapacha wa kiume. Hey, Rose, ili tumelisikia na Bwana atakutendea. Naomba mngesema Bwana ni mwema. Namwomba Mungu ili niweze kupata mchumba. Haya maombi ataweka kwa ujumla. Na kusalimu kwa jina la Yesu. Naomba maombi juu ya biashara zangu. Naitwa Charles Makena. Charles, tutakuombea. Bwana asifiwe. Mie naitwa Pendo Chua. Naomba Mungu afungue familia yangu kiuchumi. Naomba Mungu atupe kibali. Tutaomba kwa ajili yako. Naitwa Daudi, niombee na tatizo la figo kuvimba. Daudi, tutakuombea. Pasa, asante kwa somo zuri, nimeelewa. Sasa juu ya kuomba kimya kimya na kufunga na hata kutoa sadaka kwa siri. Niombee niendelee kujua zaidi mapenzi ya Mungu. Huyu ni Alban Liambafu wa Ilula Mtua. Tutaomba pia kwa ajili yako. Namalizia meseji chache, ziko nyingi, tuna mamia ya meseji hapa, ni nyingi sana. Pastor Mmbaga, niombee nimpende Mungu. Mwingine anasema ninaomba uniombee nivuke jaribu la madeni. Naomba mkumbuke mume wangu katika ajira. Huyu anaitwa Flora. Asante Mungu kwa neno la faraja. Naomba mniombee mume wangu amevunja maagano. Wewe jina lako sitalisoma kwa sababu za kiusalama. Tutaomba kwa ajili yako. Anasema mchungaji, niombee uponyaji wa kiroho, kupona shida ya pingili na ajira. Tutakuombea. Ubarikiwe pastor. Naitwa Joyce Kayombo. Naomba uniombee mimi na familia yangu tufunguliwe kiafya na kiuchumi. Bwana ni mwema. Naomba uniombee kusimama katika imani na uchumi wangu na kunirudishia mahusiano katika ndoa. Bwana ni mwema mchungaji. Naomba uniombee nipone maradhi ya kimwili na kiroho. Mtumishi barikiwa sana, nimebarikiwa sana. Mungu atufungue sana na mahitaji nifunguliwe nipate ajira. Barikiwa sana mtumishi. Haya, mwingine ni ushuhuda, anasema katika maombi ya Jumatano iliyopita nilipokea uponyaji wa papo kwa hapo. Mungu aliniponya uvimbe wa tumbo. Bwana na atukuzwe kwa hili. Na pia ukiwa na ushuhuda wa kile ambacho Mungu amekutendea, tutumie, tutakuwa tunasoma pia shuhuda zako. Rafiki yangu, tunaingia kwenye maombi sasa. Popote ulipo, jiweke katika staili ambayo unaona inafaa kwa mazingira yako ili tuweze kuomba. Mungu ni baba yako na yuko tayari kukutendea. Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, tumejifunza sehemu hii tu ya kwanza ya namna ya kuomba. Jumatano ijayo tutaenda kwa kina, tutaangalia sehemu inayofuata. Naomba ukamsaidie mtazamaji aliyetuma jumbe hizi. Zipo ambazo tumezisoma, zipo ambazo hatujazisoma, ila wewe unasoma moyo. Tumejifunza kwenye somo la leo ya kwamba hata kabla hatujaomba unajua mahitaji. Unajua mahitaji ya mtoto wako hata kabla hajatuma message. Unajua mahitaji ya kijana yule, unajua mahitaji ya mama yule, unajua mahitaji ya binti yule, unajua mahitaji ya baba yule, wote unajua mahitaji yao. Wewe ni baba yetu uliye mbinguni, ni dadi, ni Abba, uko juu ya yote. Nami namleta yule ambaye ameleta ombi lake juu ya uchumi, ukambariki kazi za mikono yake. Anayehitaji mchumba ukampe baraka ya kumtambua anayefaa, na yule ambaye atakuja afai ukamfungulie macho aweze kutambua. Wako wengine shetani tu amewashambulia hata katika masuala ya mahusiano, wanazuiliwa na nguvu za giza wasiingie kwenye mahusiano ya ndoa. Kuanzia sasa pokea kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu Kristo. Ukafunguliwe kila aina ya vizuizi ambavyo adui ameweka ili usionekane, viondoke kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa ajili ya yule ambaye ana changamoto ya uchumi, Baba ukabariki mikono yake. Ndoa ambazo hazina amani zikapokea amani kwa jina la Yesu Kristo. Wagonjwa wote ambao wanasikiliza, ambao wanafuatilia sasa, Baba, ninakusihi mkono wako wa uponyaji ukapate kumgusa yule ambaye ana uvimbe sasa, ukamgusa yule ambaye ana homa kitandani, ukamgusa yule ambaye ana kansa, ukamgusa yule ambaye ana mashambulio katika damu, ukamgusa yule ambaye ana HIV, ukamgusa yule ambaye anapitia ugonjwa wa aina yoyote, akapokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Umesema kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Mtimizie mtoto wako sasa akapokea uponyaji. Wewe ambao unanitazama, amini ya kwamba nguvu ya Mungu iko hapo ulipo sasa. Ninaomba kwa ajili ya wale ambao wamefungwa na nguvu za giza, nguvu za mapepo, nguvu za majini, nguvu za mizimu kwa aina zake. Ninaziamuru kwa jina la Yesu Kristo, mwachie mtoto wa Mungu, mwachie awe huru, ondoka katika maisha yake, awe huru kuanzia sasa. Ninakutukuza mfalme wa amani, maana yote ambayo tumeyataja na yale ambayo hatujayataja unakwenda kutenda sawasawa na wingi wa fadhili zako. Neema yako yatosha. Asante kwa kujibu maombi yetu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mpendwa mtazamaji ambaye umekuwa nasi kwenye kipindi cha leo, Bwana na akubariki sana. Endelea kuwa mtu wa maombi na kusoma neno, na kila Jumatano kwa neema ya Bwana tutakuwa pamoja kupitia Hope Channel Tanzania na Mahubiri TV Online. Bwana na akubariki. Ukiwa na ushuhuda wa kile ambacho Bwana amekutendea, tuma mapema. Na sasa hivi tutafanya hivi mapema kabisa, kabla ya kuanza kipindi tutakuwa tunasoma shuhuda. Na ukitaka tukupigie simu ili uweze kutoa ushuhuda wako watu wote wakusikie, ukituma meseji yako eleza tu kwamba mimi nahitaji nitoe ushuhuda wangu kwa sauti, na tutakupigia simu na watu wote watausikia ushuhuda wako ukiutoa kwa njia ya television. Dunia yote itaelewa kile ambacho Mungu ametenda. Kuna nguvu katika kushuhudia. Moja ya ushindi tunaupata kwa kushuhudia. Bwana akubariki.